Joseph Pombe Magufuli. Dr. Magufuli oye! Dr. Magufuli oye! Wanaompenda Dr. Magufuli nyoosha mkono namna hii. Dr. Magufuli oye! Sikilizeni niwaambie, tuna rais ambaye amefanya kazi kubwa, tuna mheshimiwa rais ambaye amefanya kazi ya kihistoria, tuna mheshimiwa rais ambaye anatambua haki za Watanzania, na kazi alizozifanya ndani ya miaka 5 ni kazi ambazo zimeacha alama ya kudumu. Lakini bado serikali imenunua ndege 8 mpaka leo tunapozungumza. Ndege hizo zilikuwa hazipo, na baadhi ya watu walikuwa wanasema ndege hazina faida, wanatupotosha. Ngojeni niwaambie, ndege zinaponunuliwa na serikali, huwezi kuwa na utalii imara kama huna ndege unazomiliki. Ili uwe na utalii imara, sekta ya utalii, uchumi ukue, lazima uwe na ndege zako. Kwa hiyo serikali kununua ndege iko sahihi, na wananchi wanaonufaika wa kwanza na zile ndege ni wananchi wa Arusha, maana hapa ndio kitovu cha utalii. Watalii watatua Moshi, watakuja kulala hapa. Watalii wakilala Arusha, wenye hoteli watapata fedha, walioajiriwa wanapata fedha, na mji nyinyi mtauza biashara. Uongo kweli? Ndege zina faida, zina faida. Hiyo ndiyo serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Dr. Magufuli oye! Leta mradi mkubwa wa maji wa bilioni 520, mradi ambao ukikamilika na utakamilika muda sio mrefu, kero ya maji ya Arusha itakuwa ni historia. Lile tenki likishakamilika la bilioni 520, hamna kero ya maji. Na muipongeze serikali yenu. Kwa hiyo ili serikali ifanye kazi, kinahitajika vitu vichache. Kwanza ni ushirikiano na kulinda ile miundombinu ya serikali. Wananchi msiende kuhujumu ile miundombinu, ili miundombinu ile iweze kusaidia kizazi cha sasa na kizazi kinachokuja. Na niwahakikishie, mimi na Mheshimiwa Dasi na viongozi wengine ofisi ya mkuu wa wilaya, tutasimamia maslahi ya wananchi. Hatuwezi tukaruhusu wananchi wetu muonewe, hatuwezi tukaruhusu haki ya mtu ipotee. Na ndiyo maana nimetoa maelekezo watumishi wa serikali watoke ofisini waje kwa wananchi kusikiliza kero, na mimi nimeonyesha mfano huo. Kwa hiyo ndugu zangu, itoshe kusema tunawapenda, tutakuja wakati mwingine, lakini rais wetu anatupenda na sisi viongozi ambao tumeteuliwa tuwatumikie, tutawatumikia kwa uadilifu mkubwa. Dr. Magufuli oye! Tanzania hoye! Boda boda hoye!